يرعبني ظلم يهددني لا شيء أخسره. لا ما عاد يرعبني ظلم يهددني لا شيء أخسره.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا ونصيرنا من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء همومنا وكاشف كربنا وأحزاننا. اللهم اجعله كفارة لسيئاتنا وعصمة فيما بقي من أعمارنا، وارزقنا أعمالا صالحة ترضى بها عنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا، واستعملنا به سرا وعلانية، واجعله حجة لنا لا حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, insha Allah leo tutafasiri aya mbili peke yake ambazo tumesomewa na Ustadh Salim, na tutaraji kwa aya mbili hizi itakuwa twafunga darasa letu kwa fatara hii. Insha Allah mwezi wa Ramadhani ukiingia tutakuwa na durusi nyingine zitakazoendelea, ingawaje mpaka sasa hatujajua ni kitu gani tukizungumze bitahdid, lakini insha Allah Ramadhani ikianza tutakuwa na durusi zitakazoendelea, ikiwa ni katika hii tafsiri, ikiwa ni katika tafsiru al-mawdhu'i. Lakini darasa hizi ambazo tuko nazo tuendelea nayo insha Allah, huenda ikawa tutamaliza katika Shaabani ya leo, kisha insha Allah Ramadhani ikiingia tutaona ni kitu gani ambacho tutaendelea nacho. Twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayajalie yote haya tunayoyafanya yawe katika mizani ya mema yetu, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Aya za leo ni aya ya 104 na 105. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u walil kafirina adhabun alim.
Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mumeamini, la taqulu, musiseme ra'ina, msiseme ra'ina, waqulu, semeni undhurna undhurna, wasma'u, na musikie, walilkafirina, na wana makafiri, adhabun alim, adhabu kali. Hii ndio aya ya kwanza ambayo tutaanza nayo katika darasa letu la leo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mumeamini, la taqulu, musiseme ra'ina, musiseme ra'ina. Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwatueleza uchafu miongoni mwa uchafu wa Mayahudi. Aya za nyuma tulizozisoma, Mwenyezi Mungu alitueleza uchafu wa Mayahudi kuitakidi kuwa Nabii Suleiman alikuwa ni mchawi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaubatilisha ule uchawi kwa kuwafahamisha kuwa Nabii Suleimani hakuwa nani? Hakuwa mchawi. Mwenyezi Mungu aliubatilisha ule uchafu. Leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwatueleza uchafu mwingine katika uchafu wa Mayahudi. Atuambia, ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina. Ni nini maana ya ra'ina? Ra'ina ina maana takriban tatu au zaidi ya tatu. Ra'ina ni fi'li inayofidisha musharaka, ni fi'li inayofidisha kuwa wewe nifanyie na mimi nikufanyie. Kwa hivyo ra'ina ina maana tutungane, mimi nikuchunge wewe na wewe unichunge mimi. Hii ni kauli ya kwanza, kwamba ra'ina ina maana ya kuchungana, lakini ni fi'li ambayo yaktadhi almusharaka baina ithnain, ni fi'li ambayo kwamba yapelekea kushirikiana kati ya watu wawili. Kuna maana nyingine ambayo ulamai wameizungumza, wasema ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina. Maana ya neno ra'ina ni farrigh sam'aka likalamina, yani sisi tukizungumza masikio yako yasisikie kitu chengine wala usifikirie jambo lolote, kazi yako ni kutusikiza sisi tu. Farrigh sam'aka likalamina, yapwekeshe masikio yako yasifanye kazi nyingine, kazi yake iwe ni kutusikiza sisi na yale ambayo kwamba twayazungumza. Hii ni maana ya pili. Kuna maana ya tatu. Maana ya tatu ni maana ya iltafit ilaina. Ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina, maana yake msiseme ra'ina, tugeukie sisi. Sasa ndugu zangu, maana zote tatu hizi zina maelezo. Ile maana ya kwanza ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina, kwa maana ya kwamba tutungane sisi na wewe. Wanazuoni wasema ni kuwa Mayahudi walikuwa wakimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hili neno, wakimwambia Mtume, sisi tukuchunge wewe na wewe utuchunge sisi. Mwenyezi Mungu akamwambia waumini, nyinyi msimwambie Mtume kwamba wewe tuchunge sisi na sisi tukuchunge wewe. La taqulu ra'ina. Maana ya pili, la taqulu ra'ina, kwa maana ya kwamba masikio yako yasisikie kitu chengine ila kuyasikia yale tuyazungumzayo sisi. Ulamai wasema huu ni msemo wa Kiyahudi, walikuwa wakimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, sisi tukija, wacha shughuli zako zote, Wacha mambo yako yote utusikize sisi. Na hii ni dharau kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huwezi kwenda ukamwambia Mtume acha shughuli zote unisikize mimi, ni istighfaf kwa Bwana Mtume Muhammad. Kauli ya tatu ya kwamba iltafit ilaina, baadhi ya mufassirina wasema maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam walikuwa wakimwambia Mtume ya Rasulullah ra'ina, maana yake tugeukie, utuangalie kwa jicho la rehma, uzungumze na sisi. Lakini neno hili ra'ina kwa Mayahudi ni tusi. Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati maswahaba wake wamwambia ra'ina kwa maana mzuri, Mayahudi lile neno kikwao ni tusi, wakaamua na wao walitumie. Huja wakamwambia Mtume ra'ina, lengo ni kwamba wamtukana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini Mtume akiwaambia mbona mwasema hivi, wamuulize mbona masahaba wako hukwambia ra'ina na huambii kitu. Nadhani hamjanifahamu, nitarejelea haya maneno. Kuna maneno nikiyazungumza kikwetu, kikabila nyingine huwa matusi, ingawaje kikwetu si matusi. Kuna maneno ukiyazungumza kikwenu, kwetu sisi ni matusi, ingawaje kikwenu wakati wayazungumza si matusi. Maswahaba walipokuwa wakimwambia Mtume ra'ina, kwa wao si matusi, wao wakusudia iltafit ilaina, tugeukie. Kwa Mayahudi kwa lugha yao neno ra'ina ni nini? Ni matusi. Walipoona maswahaba wa Mtume wamwambia Mtume ra'ina, na kwa wao si matusi, wao wakakusudia walitumia lile neno la ra'ina kwa Mtume, lakini walikusudia kwa nini? Kimatusi. Kwa hivyo kuja kwa Mtume akamwambia ya Muhammad ra'ina, wamtukana Mtume. Sasa Mtume lau atalalamika atawaambia mbona mwantukana, watamwambia vipi Mtume? Mbona maswahaba wako wamekwambia ra'ina huku wa mkali? Lakini kwa bahati Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui lugha ya Kiyahudi. Kwa hivyo huja akamwambia Mtume ra'ina, na Mtume hajui kwa huyo atukanwa. Katika maswahaba aliyekuwa yuwajua kwamba hili ni tusi ni Saad ibn Muadh. Saad ibn Muadh ilikuwa Kiyahudi akikisikia, alipowasikia wasema ya Muhammad ra'ina, akaelewa kwamba hawa lengo lao ni kumtukana Mtume. Ndipo akawafuata akawaambia, nitakaposikia katika nyinyi yoyote amwambia Mtume ra'ina, basi ni zake au ni zangu. Kwa sababu yeye alielewa ya kwamba hawa lengo lao ni kumtukana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo hizi ni maana tatu: maana ya musharaka, na maana ya farigh sam'aka likalamina, na maana ya iltafit ilaina. Na zote hizi ukiziangalia utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza kulitumia neno kama hili. Hapa ndugu zangu, kuna takriban dalili mbili hapa katika hili neno ra'ina. Kuna takriban dalili mbili. Dalili ya kwanza, je, yafaa kutumia maneno ya kupigiliza kumtukana mtu? Na je, ukipigiliza maneno ya kumtukana mtu kwa mambo ya uzinifu utahesabiwa kuwa umemsingizia? Kupigiliza na maanisha kuzungumza neno ambalo kwamba ni kama wampigiliza kwamba huyu ni anatusi fulani. Kwa mfano, muone mtu mwambie kijogoo cha Kijogoo cha mtaa hichi, lugha kama hii. Umwone mtu umwambie mwenzako wewe ni kijogoo cha huu mtaa. Sasa neno kijogoo cha huu mtaa yaweza kuwa ni taharif, yaweza kuwa wampigiliza kwamba kila akiona kibuibui yeye tayari. Je, ukimsingizia mtu kwamba amezini lakini hukuzungumza wazi, umepigiliza, umetumia neno la kumpigiliza, lakini mtu ataelewa kwamba huyu akusudia kitu fulani, utahesabiwa ya kwamba umemsingizia kwamba ni zani, au utahesabiwa ya kwamba hukumsingizia? Na ikiwa itathubutu kwamba umemsingizia, haddul qadhfi unayo au hauna? Hapa ni mahali wanazuoni wameikhtilafiana, ikhtilafu ambayo kwamba ni pana katika masala haya. Haya ni masala ya kwanza. Masala ya pili, kuna masala katika usuli yaitwa saddu dharia. Saddu dharia Kiswahili utasema ni kuziba chambo. Nini maana saddu dharia? Maana yake ni kukatazwa kulifanya jambo ambalo kwamba halina neno, kwa kuwa litakupelekea katika jambo ambalo kwamba lina neno. Hii ndio maana saddu dharia. Twakukataza kulifanya hili kwa sababu ukilifanya hili, na hili si haramu kulifanya, lakini twakukataza kulifanya hili kwa sababu ukilifanya hili litakupelekea kulifanya ambalo kwamba umeharamishwa, limeharamishwa. Na saddu dharia ziko sampuli tatu. Kuna saddu dharia ambayo kwamba ni muttafaq, kuna saddu dharia ambayo kwamba ni mulughat, na kuna saddu dharia ambayo kwamba kuna ikhtilafu, ulama wamekhalifiana. Lakini nataka niwapigie mifano wa mambo ambayo kwamba yamekatazwa kwa sababu ukiyafanya yatakupelekea katika jambo ambalo ni baya, ni baya zaidi. Mfano wa kwanza ni hii aya. Tumesema maswahaba walikuwa wakimwambia Mtume, ya Rasulallahi ra'ina, walikuwa wakikusudia nini wao? Iltafit ilaina. Mayahudi wao wakisema ra'ina walikuwa wakusudia kumtukana Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu akawaambia maswahaba, la taqulu ra'ina, pamoja na kuwa maswahaba wakisema ra'ina lengo lao ni zuri, lakini Mwenyezi Mungu aliwakataza kwa sababu wasilitumie hili neno, Mayahudi wakapata njia ya kulitumia wakamtukana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sasa hii ndio inayoitwa saddu dharia. Soma katika Suratul An'am. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wala tasubbu alladhina yad'una min duni llahi fayasubbu Allaha adwan bighairi ilm, musiwatukane masanamu wa wale ambao kwamba waabudu masanamu, msiwatukanie masanamu yao, kwa sababu mkiwatukania masanamu wao na wao watamtukana Mwenyezi Mungu. Mtume alikuwa akiwaita masanamu masafihi, akiwaita masanamu wajinga, akiwaita masanamu hawajielewi. Na ni kweli sanamu wajielewa? Sanamu si safihi, sanamu si nizuka, ni dude tu limewekwa. Wakati Mtume akiwaita masanamu masafihi, akiyaita masanamu kwamba ni ya ujinga, Makureishi na wao wakabadilisha. Mtume akisema masanamu yenu ni masafihi, na wao walikuwa wakisema na Mungu wako pia ni safihi. Mtume akiwaambia masanamu yenu ya kijinga, na wao walikuwa wakimwambia Mtume na Mungu wako pia naye ni mjinga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume, usiwatukanie hawa masanamu wao, kwa sababu wewe kuwatukana masanamu yao ni sawa, ni masafihi kweli, lakini ukiwatukania masanamu wao kisha wao hugeuka akamtukana nani? Mwenyezi Mungu.
Hii ndio inayoitwa nini? Saddu adharia, kuziba chambo. Chochote ambacho kwamba kitakupelekea katika jambo ambalo ni haramu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakukataza jambo lile. Katika Qur'ani mwasoma aya, Mwenyezi Mungu asema was'alhum 'anil qaryati allati kanat hadirata al-bahri. Katika aya hii Mwenyezi Mungu azungumzia wale ashabu sabti. Ashabu sabti ni watu waliokatazwa kuvua siku ya Jumamosi, ni watu wa Sabato. Kijiji chao kilikuwa karibu na bahari. Hiyo Jumamosi ambayo wamekatazwa kuvua, samaki huwa wengi baharini, mpaka wengine wakaja ufuoni kabisa, lakini haramu kwenda kuvua. Siku ya Jumamosi waliwekewa wajihusishe na ibada peke yake, wasiangalie masala ya uvuvi. Kisha kuanzia Jumapili mpaka Ijumaa samaki baharini hawaonekani. Sasa hawa mabwana kawa wajiuliza, tufanyeje? Wakaamua wachukue nyavu zao wazitie baharini Ijumaa. Jumamosi hawaendi kuzitoa nyavu, huenda wakazitoa juma ngapi? Jumapili. Sasa kimtizamo wetu utaona watu na makosa kweli? Si hawakuvua Jumamosi, alisa kadhalika. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaangamiza kwa sababu kule kuweka nyavu ndiyo kule kwenda kuweka zile nyavu ndiyo njia ya kuvua huko. Kwa hivyo saddu dharia ni kuwakataza hata kuweka nyavu. Wacha kuweka nyavu Ijumaa, hata kuziweka nyavu Jumatano kwa lengo la kuwa tutatoa samaki juma ngapi? Jumapili, pia haifai, kwa sababu ndio masala ya saddu dharia, na ni masala ambayo sheria imepigania sana masala haya. Chochote ambacho kwamba kimeharamishwa, basi lolote ambalo la kupelekea katika lile la haramu pia nalo huwa ni haramu. Katika usul fiqh mwasoma ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib, wa ma la yatimu annahyu illa bihi fahuwa manhiyun anhu. Lolote ambalo kwamba wajibu haitimii ila ulifanye, na hilo ni wajibu, na lolote ambalo kwamba huwezi kuliacha mpaka uache jambo lingine, basi na hilo jingine pia nalo kuliacha ni wajibu, hata kama hujaambiwa kuwa ni wajibu uliache, ujue ni wajibu kuliacha. Na ziko aya nyingi zinazoonyesha masala haya ya saddu dharia ya kwamba yako. Angalia kwa mfano zile aya Mwenyezi Mungu alipotuambia wala taqrabu zina innahu kana fahisha, wala taqrabu zina. Mwenyezi Mungu hakwambii kwamba usizini, akwambia usikaribie. Yani kukaribia ni vipi? Lile jambo dogo ambalo kwamba litakupelekea katika zina pia usilifanye. Ikiwa kule kumuangalia ule mwanamke utazini naye, usimwangalie, kwa sababu kule kumwangalia ndio dharia itakayokupelekea katika nini? Zina. Ikiwa kule kucheka naye itakupelekea katika zina, usicheke naye. Ikiwa kule kuzungumza naye itakupelekea katika kuzini naye, usizungumze naye. Hiyo ndio maana wala takrabu zina. Soma ile aya wala katika kwa Nabii Adam, wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin, kwa sababu kule kulikurubia ndiyo njia ya kulila. Hivyo masala ya saddu dharia ni masala katika sheria yako sana, na hata ukisoma hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam utaona Mtume alayhi salatu wassalam amezungumza haya masala ya saddu dharia. Miongoni mwa hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam ni pale aliposema la yablughu al-abdu an yakuna min al-muttaqin hatta yad'a ma la ba'sa bihi hadharan mimma bihi ba'sun. Mtume asema mtu hawezi kuwa na takwa, Ni mpaka aache jambo ambalo halina wasiwasi, kwa sababu yuwaogopa akilifanya litampelekea katika jambo ambalo kwamba lina wasiwasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mumeamini, la taqulu, musiseme kumwambia mtumi ra'ina, musiseme ra'ina, walakin, lakini, waqulu, semeni, waqulu, semeni, undhurna, semeni undhurna. Hivi ndivyo namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowaamrisha masahaba wa Bwana Mtume Muhammad, msiseme ra'ina, lakini semeni undhurna. Nini maana undhurna? Maana yake tuelekee, utuangalie. Semeni hivyo. Wasma'u, na musikize yale ambayo mtaamrishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mumtii yale ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwaamrisha. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, walilkafirina, na wana makafiri, adhabun alim, adhabu kali. Ma yawaddu alladhina, hawatamani wale ambao kafaru, wamekufuru, min ahli alkitabi, kutokamana na ahli alkitab, wala almushrikina, wala mushrikin, an yunazzala, kuteremshwe, alaikum, juu yenu, min khairin, khairi yoyote, min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, yakhtassu, yuamhusu, birahmatihi, kwa rehma yake, man yashau, anayemtaka. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, dhul fadli alazim, ni mwenye fadla kubwa. Ma yawaddu alladhina, hawatamani wale ambao kafaru, wamekufuru, min ahli alkitabi, kutokamana na ahli alkitab, wala almushrikina, wala mushrikin, an yunazzala, kuteremshwe, alaikum, juu yenu, min khairin, khairi yoyote, min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwatueleza tabia za ahlul kitabi na tabia za mushrikin. Na kwa bahati mbaya haya ambayo Mwenyezi Mungu ametueleza hata sisi kwa sisi katika maisha yako. Mwenyezi Mungu atuambia ahlul kitabi hawafurahi, hawatamani, wala mushirikina hawatamani kuwaona nyinyi Waislamu mumeteremshiwa na kheri yoyote kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ahlul kitabi ambao ni Mayahudi na Manaswara, mushirikina ambao ni wenye kuabudu masanamu, wenye kuabudu moto, wenye kuabudu jua, kila asiyeabudu Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema hawa watu hawatamani wala hawaoni raha kujua ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewateremshia kheri nyinyi Waislamu. Walikuwa wakisikia dhiki, walikuwa wakisikia kero wanapowaona Waislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaletea kheri. Walikuwa wakisikia dhiki, wakisikia kero. Sasa haya ndiyo ambayo kwamba tumesema kwamba leo kuna watu ambao twaishi nao katika jamii na hii ndiyo hali yao. Kuna watu leo, ndugu zangu Waislamu, lau yuwasikia kwamba umepata kheri fulani, basi ndiyo hapati usingizi. Dhiki atakayokuwa nayo, kero atakalokuwa nalo, kwa nini Mwenyezi Mungu amekupa kheri kama ile? Aya hasidan li ala ni'mati atadri ala man asa'ata al-adab.
Ewe ambaye kwamba wamhusudu mtu kwa sababu Mwenyezi Mungu amempa neema, wajua ya kwamba wamkosea nani adabu? Humkosea yule aliyepewa ile neema adabu, wamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hukuridhika na mipango ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye aliyepanga kwamba huyu mtu apate kheri. Wakati wewe unapokuwa na dhiki, kwa nini huyu amepewa kheri fulani, ujue wamkosea adabu Mwenyezi Mungu, wala humkosei adabu yule aliyepewa neema kama ile. Ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitab wala almushrikin an yunazzala alaykum min khairin min rabbikum. Kisha Mwenyezi Mungu akasema wallahu yakhtassu birahmatihi man yasha, Mwenyezi Mungu humhusisha kwa rehema yake anayemtaka. Na hapa ndipo mahali ndugu zangu nataka tuondoke napo biaini al-i'tibar. Mwenyezi Mungu mwenyewe humpa amtakaye kwa namna atakayo Mwenyezi Mungu. Ukiona mtu amekushinda kwa utajiri, Mwenyezi Mungu amempa akushinde. Ukiona mtu amekushinda kwa elimu, ni Mwenyezi Mungu mwenyewe amempa akushinde. Ukimuona mtu amekushinda kwa uhodari wowote, ni Mwenyezi Mungu amempa akushinde. Kumbuka hii aya, wallahu yakhtassu birahmatihi man yasha. Kumbuka hii aya kwamba Mwenyezi Mungu humhusisha akampa rehema yake anayemtaka. Kwa hivyo usiulize kwa nini, wala usiulize ilikuwaje. Kumbuka wallahu yakhtassu birahmatihi man yasha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi yasema, ahlul jannati kullu mahmumil qalbi, watu wa peponi ni kila ambaye ni mahmum alqalb. Mtume akaulizwa, ya Rasulullah, wama mahmumul qalbi, hili neno mahmumul qalbi nini? Mtume akasema ni mtu ambaye huu moyo wake umesalimika. Unajua maana moyo kusalimika? Maana moyo kusalimika ni kwa moyo wako hauna dhiki, moyo wako hauna chuki, moyo wako hauna hasadi, moyo wako hauna kero. Yaani ukimuona mtu amejenga nyumba ghorofa 20, utamuombea Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kwa nini humpi uwezo huyu akajenga nyumba nyingine tatu za ghorofa 40? Wewe muombea Mwenyezi Mungu. Ukiona mtu yuwapeleka kijigari kidogo, wamuombea Mwenyezi Mungu, kwa nini ya Rabbi umempa gari ndogo, mpe uwezo apeleke gari? Yaani usikae kazi yako ni kufikiria kwa nini ampeleka, kwa nini ampata, kwa nini. Ndugu zangu Waislamu, kila mtu na wakati wake. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekuandikia utapata, ukifika wakati wako utapata. Na ikiwa Mwenyezi Mungu amekuandikia hupati, hata ukienda kwa mganga na hata ukienda kwa mazimu na hata ukatembea na hirizi, Mwenyezi Mungu kama ameandika hupati, hupati. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wallahu yakhtassu birahmatihi man yasha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humhusisha kwa rehema yake, humhusisha kwa fadhila zake yule ambaye kwamba yuwamtaka. Wallahu dhul fadli alazim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye fadhila kubwa. Mwenyezi Mungu ana fadhila nyingi, lakini fadhila zake humpa yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwamtaka. Ala kulli hali, ndugu zangu Waislamu, kikubwa ambacho tutaondoka nacho katika hizi aya mbili ni vitu viwili. Katika aya ya kwanza, kikubwa ni kuondoka ya kuwa ni lazima mtu awe na adab mbele ya Mtume ndiyo afaulu katika maisha yake. Hii ni nukta ya kwanza. Ukitaka kufaulu lazima uwe na adab. Masahaba walifundishwa adab kwamba mbele ya Mtume wasiseme neno ra'ina. Hii ni nukta ya kwanza. Na adab Ndiyo msingi wa kila kitu, neno adab. Neno adabu ndiyo msingi wa kila kitu. Abdullah ibn Mubarak asema, nilipokwenda kusoma elimu, nilisoma miaka 30, nilikuwa najifundisha kuwa na adabu mbele ya mashekhe. Sisomi elimu miaka 30, najifundisha vipi nitakuwa na adabu mbele ya mashekhe. Kisha baada ya miaka 30 ndio nikaanza kujifundisha elimu kwa miaka 20. Na ndio maana nikafika hapa nilipofika. Aya ya pili, tuondokee na faida ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayegawanya haya mambo. Mwenyezi Mungu ndiye anayegawanya riziki, Mwenyezi Mungu ndiye anayegawanya kipato, Mwenyezi Mungu ndiye anayegawanya kila kitu. Ikiwa mwenzako Mwenyezi Mungu amemfungulia zaidi, muombee Mwenyezi Mungu amzidishie, na ujiombee na wewe Mwenyezi Mungu akupe. Nataraji aya mbili hizi ndizo ambazo kwamba tulikuwa tumeazimia kuzifasiri kwa siku ya leo. Twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aijalie Ramadhani ambayo iko mbele yetu iwe ni Ramadhani ya kheri, iwe ni Ramadhani ya baraka, iwe ni Ramadhani ya sisi kufaulu katika mambo mema. Ndugu zangu Waislamu, Ramadhani iko mbele yetu. Kila mmoja atie nia, kila mmoja aazimie kwamba atafanya kheri. Juzi Ijumaa nilikuwa nikizungumza masala, na si vibaya nikiyarejelea masala haya. Kadri ya nia utakayoweka, ukiwa ni mkweli, Mwenyezi Mungu atakupa. Kadri ya nia utakayoweka, ukiwa wewe ni mkweli, Mwenyezi Mungu atakupa kwa ile nia yako. Siku ya vita vya Uhud, tumalizie na huu mfano. Kesho Waislamu enda kupigana vita vya Uhud. Saad ibn Abi Waqqas alimuita Abdullahi ibn Jahsh, akamwambia, nataka tuinuke leo usiku, tutafute mahali pembeni faragha, tumuombe Mwenyezi Mungu kuhusu vita vya kesho. Abdullah ibn Jahsh akamwambia sawa. Wakaamka vizuri. Wakati waomba, Abdullah ibn Jahsh akamwambia Saadi, anza wewe kuomba. Saadi akainua mikono akasema, ya Rabbi, kesho tukienda katika vita vya Uhud, nataka uniletee mtu ambaye ana nguvu nyingi. Sitaki kupigana na mtu ambaye hana nguvu. Niletee mtu ambaye ana nguvu nyingi, mtu ambaye ni hodari kupigana. Tupigane mimi na yeye vita vikali, mimi na yeye tu. Lakini ya Rabbi, mwisho nijalie nimshinde, nimuue, ili ile ropozi lake, zile nguo alizovaa, upanga, ile kofia aliyovaa ya chuma, ziwe ni zangu. Kwa sababu katika fiqhi ukiua kafiri, ropozi lake, ile salbi yake, ile nguo alizokuwa amevaa, zote huwa ni zako. Amwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kesho niletee mtu mwenye afia, tupigane vita vikali mimi na yeye, lakini ya Rabbi jalia kisha nimshinde, ili zile nguo zake na upanga viwe ni vyangu. Wakati yuomba, Abdullah ibn Jahsh asema amin, amin, amin. Akamwambia mwenzake, na wewe omba. Abdullah ibn Jahsh akasema, ya Rabbi, mimi nakuomba kesho katika vita niletee mtu ambaye ana nguvu kuliko mimi na ni hodari wa kupigana kuliko mimi, tupigane vita vikali mimi na yeye, lakini ya Rabbi mjalie aniue mimi. Saadi ameomba nini? Yeye amuue yule bwana. Mimi ya Rabbi mjalie huyu bwana ambaye ana nguvu nyingi, yeye aniue mimi, sio mimi nimuue yeye. Kisha akiniua, ya Rabbi mjalie aikate pua yangu aitoe, na ayakate haya masikio yote. Siku ya Kiyama ukinifufua, nifufue sina pua sina masikio. Kisha ukinisimamisha uniulize hivi, mja wangu, mbona ukuja bila pua wala masikio? Mimi nikwambie ya Rabbi, nilikuwa na utetea Uislamu, namtetea Mtume na kuitetea dini yako, nikapambana na jikafiri jimoja lina nguvu kunishinda, likaniua, likanikata pua na masikio. Basi nimekuja sina pua wala masikio.
Saad ibn Abi Waqqas asema nikashtuka, dua gani hii? Lakini kwa kuwa mwenzangu mimi nilipoomba alisema amin, na mimi nikaitikia nini? Amin. Asema siku ya pili vita vikaumana, nikapata mtu mwenye afia za kutosha, lakini tukapigana mpaka nikamuua. Vita vilipomalizika jioni, sasa ikawa namtafuta mwenzangu nimuone vipi, manake dua upande wangu ifanya kazi, nataka niangalie na upande wake dua ifanya kazi. Asema nikatembea, nikifika kule kando kule nikamkuta rafiki yangu ameuliwa, pua inkatwa na masikio yote mawili yankatwa, kisha yule aliyemkata ameyatia katika uzi, ule uzi akaufunga juu ya mti, ikawa yarewa rewa hivi. Sema nikasema subhanallah, yani mwenzangu ameomba na Mwenyezi Mungu amempa vile vile. Saadi ikawa yuasema dua ya mwenzangu ilikuwa ni bora kuliko dua yangu, maana natamani mimi pia ningeliomba vile ambavyo kwamba ameomba. Sasa Ramadhani yaja hii, kila mtu atie nia, lakini nia iwe ina ukweli, isiwe nia kumdanganya Mwenyezi Mungu. Usitie nia kwamba utasoma Qur'ani, kumbe hata kufungua msahafu Ramadhani nzima hutafungua, haitakuwa haina maana. Mtume alayhi salam amekuja bwana mbedui anakuja kusilimu mbele ya Mtume, kisha ikawa kuna jihadi, wakaenda katika jihadi wakapigana, Mtume akapata ushindi, akapata ghanima nyingi sana. Mtume katika kugawanya akamkumbuka ule mbedui, akampa mmoja katika masahaba, akamwambia hili fungu la yule mbedui. Yule mbedui yuko huko yuwatunga mbuzi. Alipokuja Madina akaambiwa hili fungu lako la nini? Akaambiwa tukwenda katika jihadi. Sasa Mtume Muhammad amegawanya ile ghanima, asema hili lako. Yule bwana akalichukua lile fungu akaenda kwa Mtume, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi nilipokuja kusilimu sikuja kusilimu kwa sababu tukaenda vitani watu wakipigana unipe ghanima. Mimi sitaki ghanima. Mimi nimekuja kusilimu kwa sababu moja. Nataka tukaenda vitani nidungwe mkuki hapa utokee na huku nife. Mimi nitaka hilo, sitaki kitu. Kisha akachukua ile ghanima akampa Mtume, akamwambia tafuta mtu ambaye ni maskini kumliko mimi unipe, umpe. Mtume akamwangalia akasema hivi, in tasduqillaha yasdukka, ikiwa haya maneno umeyazungumza kwa nia, umeyazungumza kwa nia ya kweli, Mwenyezi Mungu atayatimiza. Baada ya muda kukatokea vita, walipokwenda wakapigana, vita vilipomalizika, Mtume aona maswahaba amembeba yule bwana wamleta, amedungwa mkuki pale pale alipoweka kidole chake, mkuki umeingia pale pale, umetoka upande wa pili. Mtume akamwangalia akamwambia maswahaba, sadaqallaha fasadaqahu Allah, alimwambia ukweli Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akamfanyia ukweli. Kisha Mtume akavua juba lake akamwambia mtamkafini katika ile juba. Wakati wa kumswalia Mtume alipokuwa yuamswalia Mtume alayhi salatu wassalam akasema, ya Rabbi, huyu amekufa ni shahidi, na mimi siku ya kiyama nitatoa ushahidi kwamba amekufa hali ya kuwa ni shahidi.
Uzinduzi wa Naholo na Mikinduni kesho Ramadhani tunajitangaza.
Kwa hivyo ndugu zangu, ukiweka nia ya dhati, nia ya kweli, Mwenyezi Mungu atakupa. Kwa hivyo insha Allah tutieni nia kwamba Ramadhani hii imetuingilia, tutakuwa ni watu wa kufanya kheri, ni watu wa kurudi kwa Mwenyezi Mungu, ni watu wa kutubia kwa yale ambayo kwamba tumeyatanguliza. Mwenyezi Mungu inshallah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.